Lakini bado pia alipotembelea naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Kandege alikwenda pale, nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakawa wanasema kwamba pale kuna tatizo la bati. Kwamba bati zilizonunuliwa pale zina changamoto kidogo. Na sisi tukadhani, nikamwambia rasi kama kuna hoja imejengwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa, anapoonyesha mashaka kwenye eneo fulani
Mheshimiwa RC, usiharibu maneno.
Twende pole pole.
Hapana, no.
Twende pole pole.
Mheshimiwa Waziri aliagiza, please.
Aliagiza?
Nikuombe.
Haya.
Naona unataka kuleta mambo ambayo no.
Sawa. Basi Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu tunayo ushahidi hapa documents. Mheshimiwa Waziri alipokwenda pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zilitoka hizo allegations. Allegations ambazo mimi nadhani ofisi ya mkuu wa wilaya ni ofisi kubwa, na mtu kama naibu waziri naye pia ni mtu mkubwa. Wanapotoa allegation hizo, kama serikali hatuwezi kuziignore. Nikamwagiza RAS kwamba haiwezekani pakawa na manunguniko ya namna hiyo, alafu serikali kwenye ngazi nyingine ikanyamaza tu kimya as if kinachosemwa hakina tija. Kwa hiyo tukaelekeza kwamba TBS waitwe kutoka makao makuu, waje hapa, waende kwenye kile kituo wakahakiki kama kuna uhalisia kwenye jambo hilo au hakuna uhalisia kwenye jambo hilo.